Indeed, the end of an era. Let us now take you to the county of Kirinyaga, where Governor Ann Waiguru is now blaming senior medical officers at the Kerugoya Hospital for negligence and sabotage that led to the pathetic sanitary state of the facility. Waiguru says that the report by the Kenya Medical Practitioners Board has recommended disciplinary action against six officers who have been found to be culpable.
Tumechunguza tukasikia kuwa ripoti haijawahi fika kwa finance department ya kulipa wale ambao wanaleta hizo lab reagents. Kwa hivyo kuna mtu ambaye alikuwa amezishikilia asizitoe, ndio kusikuwe na lab reagents, ndio waende wanunue hapa Kerugoya. Na pia hiyo imeangaliwa na board na imeangaliwa pia na task force, na wale watu ambao wanahusika watakuwa na kitu ya ku-explain. Kwa hivyo maneno ya sabotage ndio tunasema kulikuweko, na tunachunguza zaidi tujue ni mwanasiasa mgani, lakini watu wa Kirinyaga wanawajua, hata sio lazima uchunguze sana, wanajua ni watu wangani ambao wanaweza kuwa wanachangia maneno kama haya. Kwa hivyo tutangojea tusikie mwishowe, lakini usafi tumerudisha katika hospitali ya Kirinyaga, Kerugoya na pia hospitali zingine zote, na kuanzia kesho tutakuwa na team ambayo itakuwa permanently stationed hapa na kule kwingineko ili kuhakikisha kuwa usafi unaendelea. Na tumeongea na bunge, wamekubali ya kwamba hiyo maneno ya kama incinerator, kwa sababu haijawahi nunuliwa katika kaunti ya Kirinyaga, tulikuwa tumeweka kwa budget, ikatolewa revised budget ile ilipita kwa sababu ya budget, lakini sasa wamekubali kuiregesha kwa sababu ya urgency.